Wakati mwingine namna nzuri ya kusovu tatizo ni kutafuta tatizo tu kaliongeza pale. Matatizo kwa matatizo wakati mwingine huwa yanaweza kusoviana vizuri sana. Bidada leo akiwa anazunguka kwenye mitikasi yake, akamuona demu asiyemfahamu anapigana na dereva bodaboda. Walishindwana kitu gani sisi hatujui, lakini bidada akapenda sana kuona ule bidada alivyoruka na ule bodaboda. Akamwambia shoga yake, huyu ndiye ninayemtaka. Huyu ndo natakiwa nimpeleke pale nyumbani aende akamnyooshe kakaangu, kwa sababu kakaangu amekuwa mieyusho anazingua. Hebu tumfate. Wana wakaisogeza gari mpaka alipo bidada, wakaisimamisha na wakataka kuzungumza naye, na wakampa ofa kama atakubali aende akafanye kazi nyumbani kwao na huu bidada ambaye yupo ndani ya gari. Sasa muda si mrefu baada ya mazungumzo, bidada kama dili akaikubali hivi, kaona yes, wewe unatufaa kabisa na tunaamini hautatuangusha. Unapigaje mateke? Bidada akalirusha teke hapo, kaona yes, mateke hivyo hivyo, hebu tuondoke. Anaenda kupewa kazi gani? Ni ya kupigana, sisi hatujui. Kumekucha asubuhi, bidada anafunguliwa mlango, ameshafika kunako huu mjengo. Aliyemwalika yani mwenyeji wake anamfurahia kinoma noma, japo bidada alikuwa anashangaa mazingira. Sasa ni kazi gani amepewa? Bidada ameambiwa humu ndani kuna mkaka yupo ambaye ni kaka yake na huyu dada. Huyo kaka yake amekuwa ni mieyusho, wana wanamuhisi kama ni mchicha mwiba, yaani linaweza likawa ni punga, haijathibitika. Kwa hiyo imebidi aletwe mwanamke ambaye huyu mwanamke atakuja kumbadilisha tabia zake za kike kike alizojaa nazo humu ndani. Sasa huyu bidada inabidi aende ajitongozeshe kwa mwamba na wawe wapenzi na amnyooshe. Bidada akajiuliza, ni kweli una uhakika kaka yako atanikubalia na atafanya kama namna unavyofikiria? Huyu anamwambia nakuamini, wewe ni noma. Akileta mapepe luka naye kama nilivyokuona unaluka na ule bodaboda. Sisi tunachokitaka awe mwanaume wa ukweli. Anahitaji masuala ya ujuma lokole hapa katikati wakati watu tunaendelea na maisha yetu. Hii haiwezi kawa hivi kabisa, hakiwezi kikaeleweka kabisa. Kwa hiyo inabidi awe mwanaume tuone yes, mwanaume huyu hapa amesimama. Bidada akamwambia hiyo kazi ndogo, madam umeshanikaribisha kazini, ngoja nikuoneshe nini cha kufanya. Akaelekezwa chumba cha huyo mwanaume mwenyewe alipo. Bidada moja kwa moja mpaka kunako hicho chumba. Alivyoingia anashangaa, chumba cha mtoto sio cha mtoto, ni cha mtu mzima, mbona sielewi? Huyo mwanaume mwenyewe alivyovaa na alivyolala. Bidada akaona he, hii sasa kazi inaanza na ni kazi hapa, kazi tu, kazi iendelee. Bidada akapiga magoti na kaanza kukichungulia hiki kibaba kimelala hapa, kimevaa kama apron, kinataka kupika sijui hiki, kinavaa vidude vya kike kike tu. Akaona hiki kweli hiki kimchicha mwiba hiki. Kilivyoshtuka kutoka usingizini kikashangaa, we ni nani hapa, mbona umenisimamia? Bidada akasema, ho, unashtuka kumbe unifahamu. Ndio, wewe ni nani na umefuata nini chumbani kwangu? Bidada akasema, mimi ni mpenzi wako mpya, ndo nimekuja, mimi ni mpenzi wako, kwa hiyo hebu amka ubadilishe nguo, mpenzi wako ameshafika hapa, uendelee na majukumu. Nikamwambia hebu toka chumbani kwangu, niamshe wewe kama nani? Hebu ondoka. Akamwambia mimi nimekwambia amka, afu unaniletea madharau, ngoja nikuoneshe. Bidada ametoka akachukua ndoo ya maji afu akamwambia nitakupiga ndoo ya maji hapo ulipolala. Hebu amka hapo. Amka bwana, wewe unajilalaza unakumbatia midoli hapo, unashika midoli, wewe ni wa kiume au mtu gani? Hebu simama huko, toka hapo. Mwamba akaona atamwagiwa maji, ikabidi atoke kitandani. Bidada akaandaa chakula akaleta mezani. Sasa mshikaji amesha mind huyo bidada ni kama anamkomandi hivi. Usi amekaa kiulelelelelelele. Kwa bidada anampeleka zile hey hey, yani mkiki mkoko, yani utaamini wewe uamini. Na utajua ujui, na ukileta mapepe hata makofi unapigwa. Si kalendemka. Sasa ngoja achangamshwe. Bidada ameweka msosi hapa akamnyang'anya hiki kitablet. Nikaita takataka unajifanya auli kwa sababu ya hiki. Unaangalia nini? Hebu lete hapa kwanza. Sio kama unaangalia mambo yako wewe. Unaangalia nini? Funga hapo ukae ule. Jamaa akaona mbona bidada ni ananipelekea moto kiasi hiki? Ikabidi aanze kula. Anavokula mara akaanza kupiga kelele, kuna pilipili, pilipili umeweka nyingi jamani, oi utaniua pilipili. Dada njoo uone. Dadake anakuja kusikia pilipili. Kakake analalamika eti chakula kimewekwa pilipili nyingi. Sasa bidada akajiuliza eti umeweka pilipili nyingi? Akasema hamna pilipili, mimi mwenyewe nakula chakula hicho hicho, huyu analeta mambo yake akina nani huyu? Huyu mchicha nini? Hebu onja wewe uone. Dada yake anaonja chakula hata pilipili akina. Akamwambia bwana, hebu kaa ule chakula bwana. Pilipili kitu gani? Hebu kaza wewe. Ukienda jela wewe unaweza ukatoboa wewe namna hii. Unajilegeza legeza hapa pilipili, pilipili. Mchicha nini? Hebu kaa hapo ule. Ikabidi mwamba Asuse kula, anasema siwezi kula, chakula kina pilipili, nikisema unamtetea mtu mwenyewe muda wote ananifokea, simpendi huyu, umemleta humu ndani wa nini? Sasa kwa kuwa hawa dili yao ni moja, wamnyooshe, akamwambia hoi, mimi naondoka naenda kazini mzee, usiwaze wala nini. Hivyo hivyo ndo tumeanza. Mwamba baadaye akafatwa na huyu bidada, ananyonya nyonya pipi hapa, sijui anavyoinyonya anainyonyaje, mimi ananiuzi. Bidada anamwambia wewe, kwa hiyo umefanya vile ili iweje? Hivi ingekuwaje kama dada yako asingekuwepo alafu ukaja kumpa lawama? Maana asingekijaribisha kile chakula, singeamini maneno yako. Hivi una matatizo gani? Hivi unajijua kama wewe ni ya kiume au unajiona hivyo mchicha mwiba, unatafuta bwana eh? Unataka bwana eh? Tutakutafutia bwana sasa hivi, sio wenyewe hizo kazi tunaziweza. Sikia nikwambie, acha mambo yako ya kichoko mtoto, usije kama mpumbavu. Sawa? Inatakiwa ujue wewe ni wa kiume na wewe ndo mwanaume humu ndani, inatakiwa uwe mwanaume, sio unakuwa kama tunakubembeleza. Wanawake tunapanga mstari kuja kukubembeleza mtoto wa kiume. Hivi wewe ni mwanaume kweli? Mwamba ananyonya nyonya pipi, hasemi kitu chochote. Bidada alimtia mineno, wakarushiana mineno, bidada akaamua kuteleza, akamwacha. Sasa muda si mrefu ikabidi alompa kazi mwenzie aje kumuomba msamaha, ambembeleze, amwambie usikate tamaa, naamini kabisa hii kazi unaiweza na unaweza ukanisaidia, maana huyu mtu mimi amenishinda. Ni kakaangu, hebu just imagine wewe ndo una kaka yako yuko hivi. Hautamkatia tamaa kwa sababu ni ndugu yako zaidi, utapambana namna ambavyo unaweza ukamsaidia. Hebu endelea kunisaidia kuhakikisha ili jamaa linakuwa na mpenzi, maana siamini na sijui kama lilishawahi kuwa na mpenzi, mimi sijui wala siamini. Hebu naomba unisaidie. Bidada ikabidi ajipe moyo, aendelee kukomaa na huu mchicha mwiba aubadilishe kuwa mbuyu, maana wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Muda huu mlango unagongwa, bidada kwenda kufungua, ni mpenzi wake amekuja. Walikuwa na vitu wametofautiana, wako sawa, ni muda mrefu. Mwanaume alikuwa amesusa ameondoka, leo kamkumbuka mpenzi wake kaja, wakaombana msamaha, wakapitiliza kwenda chumbani. Wakiwa wako chumbani wanaendelea kama kukitupa. Sasa kwa kuwa wapenzi wameshaombana msamaha, ikabidi waende wakasahihishe makosa yao na waombane tena msamaha kiutu uzima. Wako ndani, kinaendelea, mara hii jamaa limeingia mpaka humu ndani bwana, alijagonga mlango. Jamaa amemind kinoma, ambaye ndio shemeji yake. Wewe vipi wewe? Hivi upunga wako utaacha lini? Wewe unaona mimi niko na dada yako hapa nakutupa, afu mwisho wa siku unakuja hapo unaanza unagonga hodi, unataka kitu gani? Unaingiaje ugongi hodi? Dada, basi jamani, unambembeleza kitu gani? Wewe ndio unayemlea huyu, unaona inavyokuwa linalendemka toto la kiume. Unashindwa kulikazia hili, unashindwa kuliambia kuwa inabidi iwe na mipaka. Unashindwa kujua kuwa wewe ni dada yake, uko faraga na mwanaume wake, linaingia ndani afu dada naomba unisindikize, nataka niende. Linataka uende wapi? Wewe ndio unalidekeza ili inakuwa kama shoga shoga ili. Hebu sikia, wewe hebu ondoka humu ndani. Jamaa linamwambia dada, eti utanisindikiza tuondoke wote, nataka niende, kuna kitu naenda kununua, au tabaki na huyo mwanaume wako. Dada anashindwa kuwa na maamuzi, anamwambia si unaona kama mimi niko na mwanaume wangu hapa. Jamani nasema kwa hiyo kumbe unachagua mwanaume wako, haunichagui mimi, si ndio dadangu? Sikutegemea kama unaweza ukanifanyia hivi kweli, ndugu yangu wa damu, udugu kabisa, unaniacha mimi kwa sababu ya mwanaume. Jamani alimind, anaona ili toto hili la kiume ili lipelekwe jela likae kidogo, alafu likirudi ndo litajua kuwa hebu mwache, achana naye. Akalitimua likaondoka. Dada anataka kulifuata, jamaa akamwambia wewe sijamaliza, ngoja kwanza nimalize afu ndo utalifuata hilo dude lako huko uende kunakaa kulibembeleza jitu pumbavu pumbavu jinga hili. Eti limefika limesusa, linakusanya vitu vyake, linataka liondoke kwa sababu dada analikataa. Yule bidada ambaye amepewa kazi ya kulibadilisha liwe la kiume kweli kweli, akaja ambia vipi, mbona beba mabega? Mimi nataka niondoke, dada yangu mimi anitaki, ananikataa, anamchagua yule mwanaume, hataki kunichagua mimi kabisa, siwezi kuendelea kukaa hapa, bora niondoke, sipendi humu ndani. Huyo akamwambia wewe ni wa kiume, yaani unaenda mtu yuko na mpenzi wake, unataka amwache mpenzi wake akusindikize wewe kwenda, hey, anisindikize. Acha mambo yako ya ajabu ajabu wewe, wewe mtu gani wewe? Hebu acha kulingania. Kwa unataka tukubembeleze? Kama unataka kuondoka pumbavu zako ondoka tu. Naona hata wewe unijali kabisa, unipendi, na wewe unataka niondoke, ondoka bwana we. Likaachwa likaondoka. Sasa likiwa linaondoka, huku ndani nako mambo yamekuwa ni mengi, mizozo, kesi ni za kutosha. Mwanaume naye kasusa anataka aondoke. Mambo gani haya mnaleta? Hii familia gani? Mbona kama familia ya ajabu? Wanafika hapa sitting room, wanakuta kamzozo kanaendelea. Kaka mtu anataka kuondoka, shemeji naye amenuna. Sasa mwanamke akapewa kipengele na ndugu yake, anaambiwa kati ya mimi na huyo mwanaume wako mchague mmoja, utakayemchagua ndo atakayebaki, mwingine ambaye hujamchagua ataondoka. Jamaa na mind kinoma, ili ni toto la kiume limelelewa kimchicha mwiba mchicha mwiba, alafu linaleta mambo ya kisichana kabisa ili mbele ya wanaume. Ili ni janaume gani hili? Dada akashindwa kujishikilia mbele ya ndugu yake, Ikabidi achague lilimchicha mwiba tuli ndugu yake. Mwanaume akasusa akawa ameondoka. Eti likabaki namwambia dada yake, asante dada, umenionyesha ushujaa kweli, undugu wa damu kabisa, umenichagua mimi, haujamchagua yeye. Amemchagua ndugu, lakini baada ya muda akabaki analia sasa, maana mwanaume anayempenda sana ameondoka, na huwa ana remind kweli. Bidada ana mind kinoma, anachukia huyu ndo ndugu yake. Sasa atafanyaje? Uwepo wa ndugu yake kwake ni mateso, na kuliachia liende huko, anaona hili sasa itakuwa chakula ya wauni, ndo watalipiga mpaka itakuwa sio poa, bora niendelee kukomaa nalo humu ndani na lilindalinda, watu wanakuwa hawalizagamoi. Baba muda huu linapiga kelele, sijui linaimba nyimbo gani. Bidada alikuja aliliwasha makofi, wewe ni mpumbavu. Yaani hapa ndani bado tuna majonzi, vitu havijatulia. Unafurahia nini? Unafurahia kuvunja mahusiano ya dada yako, unabaki hapo unalialia. Unataka bwana au piga tena? Akamwambia unataka tupigane ngumi au kunja ngumi ni kuonesha ninavyokulaza. Nitakulaza sasa hivi, nitakung'oa hata meno. Aliliwashia moto na akaliambia linazingua big time. Linasababisha amani humu ndani inapotea. Linasababisha dada yake hana amani kabisa. Anaishi maisha ya ajabu. Anamkataa mwanaume ambaye ana future naye kutaka kuoana naye kwa sababu ya mambo yake ya kimchicha mwiba anaoleta humu ndani. Haoni namna gani dada yake anapambana kumbadilisha huyu awe mwanaume wa ukweli. Haoni namna gani dada yake anamzuia kwa ajili yake yeye ili asimwache akaenda huko mtaani, wauni wakawa wanaishi wanajipigia tu, likaendelea kuharibikiwa. Dada yake anakubali kuachana na mwanaume wake ili mradi tu aendelee kumprotect. Kwa nini yeye amhurumii? Alimsema, alimtia mitusi. Unajua mtoto wa mtaa anavyokusema, anakusema huko anakutia mitusi mpaka jamaa muda huu likabaki lina tafakari lenyewe. Ikabidi limfate ndugu yake liende kuongea naye. Likamkuta ndugu yake analia. Dada, unalia kitu gani? Nalia kwa sababu napambana sana kwenye haya maisha. Toka wazazi wetu wamefariki, waliniacha na wewe. Wewe umekuwa mzigo, umeshindwa kusimama kama mtoto wa kiume. Tusaidiane kuendesha kampuni ile pale. Unaanza kuleta masuala ya kisichana. Mimi nahangaika tena kumbadilisha kakaangu awe mwanaume, nahangaika tena kulinda mahusiano. Unaona unavyonipa stress. Napambana hii yote kwa ajili ya nini? Hivi unafanya hivi kwa ajili ya kumkomoa nani? Au unataka nikuache uende uolewe, utafute mume uolewe na mimi nije kwenye ndoa yako umeolewa, eh? Au unataka kitu gani? Sema sasa, tafuta bwana mzungu sasa, maana ndo unachokitaka kitu hicho, eh? Maana jitu limekaa hapa ndani sikuelewi. Alimtolea mbovu, alimaindi mpaka jamaa likaanza kulia. Sasa sijui lilianza kujishtukia kuwa linakuwa bwabwa, likaja likakaa likalia we, likajifikiria. Kumekucha asubuhi bwana, limevua kile kitambaa cha kichwani, limeenda limenyoa vizuri, limevaa nguo sasa za kiume. Linamwambia dada yake, dada, kiukweli nimebadilika, hebu tuondoke twende kazini. Dada anashangaa, twende kazi gani? Mbona unanichanganya? Au kazi gani? Anamwambia kampuni toka walivyoiacha wazee, wewe ndo loko ukiipambania. Imefika wakati na mimi mtoto wa kiume imebidi sasa niache uchicha mwiba, nisimame kama mtoto wa kiume, tupambane kuangalia namna gani tutaiendeleza kampuni ya mzee. Asante sana kwa namna ambavyo umepambana kuhakikisha ndugu yako pamoja na madhaifu, ila bado ulinichagua mimi mbele ya watu wengine. Nimeona sina sababu ya kuendelea kukupa maumivu na kukutesa kila siku, na nimeamua kwa nafsi yangu pamoja na ushauri mwingi ambao nimeupata kwa ule mtoto wa mtaani uliomleta humu ndani. Binti amenipelekea moto sana mpaka hata ananipiga, mpaka najiuliza kama mtoto wa kike anaweza kuja kunipigia kelele vile ili nibadilike. Mimi nina nini? Nimefanywa kitu gani? Sister, tuondoke twende kazini. Mwamba akafika mpaka kazini, wafanyakazi hawaamini, wanasema umempa nini? Mbona anaonekana tena ni wa kiume, sio vile ambavyo alikuwa. Anasema we ndugu yangu, we acha. Yule mdada ambaye nilimpeleka pale nyumbani na mikelele iliyoendelea ndio iliyosababisha hivi vyote vimekuwa. Jamaa limepiga kazi, limemaliza, limerudi kuja kumchukua dada yake, warudi nyumbani. Lilivyofika nyumbani likatoroka nyumbani, likaondoka kwa ule dada wa mtaa, likaja kujaribu kumuomba msamaha na linamwambia kiukweli, so ulikuja pale unasema wewe ni mpenzi wangu, sasa nakutaka uwe mpenzi wangu. Najua ilikuwa ni plani mlitengeneza na dada yangu ili uje unibadilishe na mimi niwe na mke. Sasa hivi nataka kweli kuwa na mke. Mwanamke akamwambia bondoka hapa mpumbavu, mimi nakuwa na wanaume ajabu ajabu, wewe mchicha mwiba, mimi nikae na mwanaume anapumuliwa aje nipumulie na mimi. Toka hapa, mimi sitaki wanaume wa ovyo ovyo kama wewe. Mwamba akarudi kwa dada yake anamwambia kiukweli yule mwanamke amechangia kunibadilisha, lakini cha ajabu hanitaki kabisa kuniona wala hanitaki kunisikia. Dada akamwambia kama vipi nikakusaidia kuongea naye? Akasema hapana, inabidi nipambane mimi mwenyewe ili ajue kuwa ninampenda. Endapo kama ukinisaidia anaweza akaona niko na wewe kwa sababu ya msaada wa dada yangu. Inabidi sasa imefika wakati nisimame kama mwanaume, nipambane kama mwanaume. Mwamba akaanza kupeleka maua, alimbembeleza bidada, akatembeza sana saundi, piga swaga mpaka bidada akajikuta anaingia kwenye 18.
Na jamaa akatoa historia yake fupi baada ya wazazi wake kufa, mambo yaliyopita pita, alifanyiwa vitu vingi, vitendo vilikuwa ni vingi kwa sababu wazazi waliwacha wakiwa wadogo, ndio vilivyopelekea mpaka mwamba akajikuta ameharibikiwa, amekuwa kule alikokuwa, kupigwa matukio na wanawake. Sasa ndo akachagua na yeye awe mwanamke. Mimi nachoka kabisa kwa watu kama hawa ajabu ajabu hao. Bwana we, bidada ikabidi alirudishe penzi, na leo mwamba akamleta kwa dada yake kuja kumtambulisha, na ikaanza kupangwa ndoa. Inabidi ipite ndoa, maana mwamba sasa ameacha kuwa mchicha mwiba, amekubali kuwa mwanaume kabisa, mwanaume wa shoka, na anataka aoe. Leo familia ikiwa imekaa mezani na kula, bidada alikuwa na simanzi sana. Mdogo wake akamuuliza kwa nini dada? Dada anasema kiukweli, baada ya wewe kuoa itabidi niwape nafasi uishi na mkeo, muenjoy, murelax, mfurahie mapenzi. Inabidi niondoke nikapange. Kaka akasema hutakiwi kwenda sehemu yoyote, inatakiwa ubaki hapa hapa. Hii ni nyumba yetu ya familia, wazazi walituachia. Na mwamba akaenda mpaka kwa shemeji yake, akaenda kumuomba msamaha na kumwambia yale yote wake yote aliyofanya. Anaomba arudi kwa ndugu yake wakayazungumze, kwa sababu ndugu yake ndo mtu pekee ambaye anamfikiria sana. Anamfikiria huyu mwanaume mpaka hayuko sawa, muda wote analia. Warudi wakayaongee, kila mtu ana amani ambayo ameipoteza. Na mwamba kweli akaja huku kuomba msamaha na akasema kaka yako ndo alokuja kuniomba msamaha. Kwa hiyo kila mmoja ikabidi aitafute furaha mwenzie ambayo aliipoteza. Na mchizi akaja akawa bless, akawaambia mimi niko tayari. Mimi naoa, wewe unaoa, kwa hiyo tayari kila mtu aende kwa mwanaume wake au mtu wake ambaye ndiye anayemtaka. Na huu ukawa mwisho wa huu mzigo, na dada akawa amesaidia kumfanikisha ndugu yake kutoka kwenye uchicha mwiba. Huenda hii ndoa ambayo anafunga na huyu mwanamke angeifunga na mwanaume fulani. Mambo yamekuwa ni mengi kweli, dunia iko spidi. Kuna mtu yuko hapa anasema yani mimi nikiwa na ndugu yangu wa hivi namuua. Sasa utaua wangapi ndugu yangu? Wewe angalia namna ya kumsaidia ndugu yako kama ameshaingia kwenye mitihani kama hii. Alafu ambieni ndugu zenu waache tamaa, wafanye kazi. Mwanaume anakula kwa jasho, sio viuno. Bye bye.